Watu wanapotoa miguu yao nyumbani wanatoka hao mpaka sokoni ndio kununua nini?
Mimi nataka kujua we mdogo wangu. Beba kikapu umeniambia unaenda sokoni. Sokoni wewe unaenda kufanya nini?
Naenda kununua vitu vya kupika. Unajua kabisa sasa hizi ni muda wa kupata lunch. Kwa hiyo lazima niende sokoni nikanunue vitu nije nipike.
Ha? Unaenda kununua vitu vya kupika? Ah, Chumu Chumu Chumu. Chumu mdogo wangu, nimekupa hela, sawa? Uende kwa mama ntilie ule au ukanunue chips ule. Mimi ndo nina uchumi. Siko tayari wewe ukanunue vitu vya kupika uje kupika, kwa sababu kupika mdogo wangu hujui.
Kaka, unajua tunakoseana heshima.
Sio kama nakwambia vitu vya msingi sana. Kwa sababu hamna siku ambayo humu ndani umepika chakula kikawa kiko sawa. Unataka kuja kuchemsha madida yako hapa.
Kaka, nisikilize kwa makini, sawa? Hicho chakula ambacho wewe unakiita madida ndio kimekufanya umenenepa hivi. Unatoka kitambi, mkono mkubwa nini? Kazini unaonekana bosi wewe, kumbe sio bosi.
Ah, kunenepa kwangu sio kwa sababu wewe chakula chako unapika ni kizuri. No way out. Chakula ambacho unakipika wewe unakipika bila ya mpangilio. Ndio maana hata mimi nanenepa bila ya mpangilio. Nakuwa na pingili pingili kama miwa ambayo umesema imepandwa kwenye mfereji wa Buguruni wa maji machafu. Yaani sieleweki eleweki. Wewe unaniambia tena unajisifia kabisa eti mkono huo umekuwa mkubwa. Wewe unamsifia mtu chakula kunenepa mkono.
Sasa nisikize kwa makini kaka. Natoka. Sawa. Nakwenda sokoni kununua vitu nije nipike. Na nikishapika hiari yako kula au kuacha.
Na sokoni.
Maana kaka ushanifanya mipo wewe humu ndani siku hizi.
Ah, wewe kupika hujui mdogo wangu. Hata akitokea mwanamume aseme akuoe wewe, utakuja kunitia aibu. Kwa sababu misosi unayopika tofauti na wewe jinsi unavyoonekana. Hiyo yote imesababishwa na utundu. Wewe wenzako watu wanajifunza masuala ya kupika, wewe kazi yako kwenda kucheza, mtoto wa kike mtundu kama nini? Eh? Unaweza ukaja kuolewa kaenda huko, ukashangaa umerudishwa hapa kisa hujui kupika. Na ikituma barua tu kama unataka kuolewa, lazima nikuchukue nikupeleke kwenye training, nikupeleke chuo cha kupika misosi. Amna hata siku moja ukasema umempatia kupika chakula. Lazima kuwe na kasoro. Aidha chumvi imezidi au sukari au maji mengi. Wakati mwingine umepika chai siku ile mpaka chai pia hujui kupika chai. Chai jamani, chai kweli chai hiyo. Eti chai inakuja tunakunywa eti chai imeungua. Umeunguza chai? Mtoto sijawahi kuona. Eti siku umejifanya eti mimi mtaalamu, sijui nini, nimepika pilau, pilau. Pilau umeenda kununua mapupu hapo nje, wewe unanilisha pilau la mapupu mimi? Pilau alieleweki eleweki, afu utia pilipili nyingi. Nakwambia eti uelewi kitu gani? Kupika hujui. Kwanza ule mchuzi wa nani wenyewe ulikuwa hujautest. Eti umechukua pilipili zile zile za kwa mama muuza supu. Mapupu na pilipili, pilau la mapupu lina pilipili balaa. Yaani hata wafanyakazi wenzangu wakijua nimekula pilau la mapupu. Unajisifia eti nanenepa. Nanenepa mimi kwa pilau yako hiyo ajabu ajabu unaopika. Hujui kupika. Ugali haueleweki eleweki. Ukiangalia ugali hivi una manundu manundu, unaambiwa kama uwanja gadeni. Vieleweki. Hii mibuja lundo. Unakula hivi unakutafuna unashangaa unatoa unga mtupu. Jifunze kupika mdogo wangu. Na hilo swala la kula ulosema ni hiari, sio lazima sana.
Asante. Ah.
Ah, karibu hapa ndo nyumbani.
Ah, du. Pazuri.
Jamani, mbona kawaida tu.
Ah. Ah, ile TV eh?
Ile TV.
Na huyu mwenzie sabufa yule.
Hebu acha masiala bwana.
Hamna. Sasa hapo unaishi na nani?
Hapa mimi naishi na kakaangu.
Kakako.
Kakaangu.
Yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi yuko kazini.
Anafanya kazi wapi?
Una maswali wewe?
Ka polisi.
Anafanya kazi benki.
Du, benki. Ana miela eh?
Kwani nikuulize kitu?
Eh.
Kwani kufanya kazi benki ndio kuwa na miela?
Ah. Ila kuwa na hela ndo kufanya kazi benki eh?
Ndio hivyo hivyo.
Okay. Ah. Ila nikwambie kitu eh? Mimi leo nataka nikufundishe kupika. Yaani nikusaidie kupika, nikutolee kitu kitamu kama kimeungwa na asali.
Yaani wewe unisaidie mimi kupika?
Eh. Eh, mimi najua kupika hivi. Ila kuunguza ndo siwezi, haki ya Mungu.
Maajabu ya jongo haya. Wewe unisaidie mimi kupika?
Eh.
Alafu na mimi
Wewe si una chat Instagram, Facebook, Alshababi sijui. Nini sijui Instagram, sijui WhatsApp niga, una chat mimi nasaidia kupika.
wewe unisaidie mimi kupika.
Eh, mimi najua nishasomea hotel management.
Wewe unisaidie mimi kupika.
Eh. Eh. Wewe nioneshe jiko lilipo.
Chumu. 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 Wechumwe.
Hey!
Beberu. Come.
Kama kunipepa
Chumu.
mara una furaha sijui. Niambie.
Yaani kama maajabu.
Ya Musa au ya Firauni.
Yaani siamini. Yaani ni hivi. Siamini kama hiki chakula umekipika wewe leo.
Kwani kaka anayepika kila siku humu ndani nani?
Ni wewe, lakini hiki chakula cha leo, yani nakula chakula, it is very very soft drink.
Drink hiyo bia.
Nani? Chakula ni kitamu sana. So delicious.
Okay.
Yeah. Na uniambie ukweli. Hiki chakula umepika wewe?
Sasa kaka, humu ndani kila siku mimi ndo napika chakula. Alafu leo unaniuliza swali kama hilo.
Mimi chakula chako najuaga midabwada. Na vile
Kaka samahani, nimefundwa mie.
ndio hata kama umefundwa, lakini kikweli si lazima nizungumze ukweli. Chakula ambacho ukipika wewe, ukipika bobo unapika madida, ukipika ugali unapika nani mibujabuja.
Sawa basi. Sikia nikwambie kaka, short and clear. Alikuja rafiki yangu hapa. Kanikuta mimi ndo najiandaa kupika kwa akanisaidia kupika.
Huyu rafiki yako anajua sana kupika kikweli.
Kaka umeanza.
Yaani hiki chakula jinsi anavyokipika, kama hajasomea hotel management au hajasomea BOT, huyu atakuwa amesomea sports.
Mimi naona so sports kabisa engineering.
Sasa nataka tu tufanye kitu kimoja, sawa?
Niambie.
Mimi nakusaidia wewe kwa sababu unajua mdogo wangu wewe hujui kupika. Nataka uzungumze naye rafiki yako kama kuna uwezekano awe anakuja kutupikia hapa kila siku.
Eh?
Hata kama kwa kumlipa mshahara kiasi ambacho anahitaji, mimi niko tayari kumlipa.
Huyu rafiki yangu mimi alipika chakula.
Alipika chakula hichi.
Kwa aje kupika tu.
Yaani mwisho wa mwezi namlipa. Pesa sio tatizo. Wanakwambia, wanasema hasara roho, pesa makaratasi njoo. Mimi nitalipa.
Nitajaribu kuongea naye ila sidhani kama atakubali.
Hata niitie hata mimi nitamconvince kwa kila kitu kama itawezekana. Anafanya kazi kwa hilo wala usijali. Au wewe mwenyewe pia kwa sababu ni rafiki yako unaweza kumconvince kwa sababu leo ameweza kupika, kwa nini ashindwe siku nyingine? Afu tena kwa mshahara.
Basi kaka, mimi nitaongea naye.
Alright.
Nitaongea naye alafu atakachonijibu nitakuja kukuambia.
Sasa haina shida.
Maana hiyo furaha leo.
Hebu niongeze. Na kwenye wewe na mimi nimelimaliza bado upo.
Wewe basi nikuchukue. Unacheka mwenyewe.
Yaani mboga yote yeye. Da! Ongeza na nyama 10.
Usijali.
Da. Maana hapa umenikumbusha siku nilozaliwa. Najira mtoto mchanga kwa chakula hiki kilikuwa kitamu yani.
Kwa moyo huu mmoja. Umeelewa? Mimi nitakubali wewe zungumza chochote. Mimi roho yangu kwato. Haina doa, haina kipele wala chunusi. Unajua umenitoa ndani, umenileta nje. Umeniambia ndani joto, umeme umekatika. Friji lingekuwepo, tungeingia ndani ya friji tuweze kupiga story kwa sababu full kiyoyonzi. Sasa ndani friji limeharibika, umenitoa nje mama. Zungumza mama, mimi niko tayari kwa lolote lile. Nitakubali fast na haraka iwezekanavyo.
Haya basi.
Kwa sababu unazozijua mimi.
Sasa iko hivyo, sawa. Sisi humu ndani hatuna house girl. Sawa. Sasa kutokana na mapishi yako ya jana, nikawa nimeongea na kaka akasema basi huwa unatupikia humu ndani, yeye atakulipa.
Ndio. Mimi niwe house girl in this your house. Si ndivyo?
Kwani kuna tatizo gani?
Mimi wewe niwe house girl. Niache shughuli zangu huko zote mimi nije humu ndani kwenu niwe house girl, si ndio? Mama, asante sana. Asante sana kwa dharau zako. Asante sana kwa kunidharau. Yaani umekosa tusi la kunitukana mpaka ukaamua kunitusi tusi hilo.
Simaanishi hivyo.
Ila
Wewe si ukubali, utakuwa unalipwa.
mimi nitakuwa nalipo. Mimi ni house girl ndani nitakuwa nalipo, si ndivyo?
Atakuwa anakupa mshahara kila mwezi.
Ah, okay. Hapa nimekubali, nimekuelewa. Hapo nimekubali. Unajua nini? Unajua mimi sometimes nakuaga kama poyoyo. Nasahau kitu kilichonileta hapa ndani. Umeona? Kwa sasa hivi ile memory imenijia na nimekumbuka vizuri vile vile kwamba mimi kuna kitu nakihitaji hapa. Mama, asante sana. Nimekubali kwa moyo huu. Moyo mmoja mama. Mimi nitakuwa usigele.
Sasa mimi nakushangaa.
Si nitakuwa nalala bure.
Bure.
Mimi nakula bure.
Bure.
Msalani naenda bure.
Kabisa.
Ah, basi mama nimekubali, haina shida hiyo. Bwana mimi sometimes nitalipo bei gani sasa?
Sasa hilo ndo la msingi. Msubiri kaka akirudi jioni, utaongea naye kuhusu masuala ya nini? Ya kukulipa.
Ah. Basi sawa. Hakuna neno. Hapana shaka.
Kwa umekubali.
Nimekubali kiulaini tu.
Basi twende ukaanze kupika.
Sasa hivi? Ah, mama bwana, mbona rahisi rahisi hivi bwana? Mbunge mbunge.
Kwa yao bana. Twende bana.
Ah bwana, mbona kirahisi rahisi mama? Aise chuma. Ah, leo nimecheza na nini? Hamza Kanuni. Ai bwana. Nimepiga leo kutoka Vingunguti mpaka huku.
Amtaka ndo nini sijui.
Kiembe mbuzi ile nimeimaliza, nikaingia kiembe ng'ombe. Nikaimaliza, nikaingia kiembe kondoo, nikaimaliza mpaka hapo.
Kwanza niambie hiyo hiyo nini umesema Hamza nini?
Hamza Kanuni.
Ndio nini? Sasa mimi sijui.
Ah, wewe mjuage ametakabacha anatoka Vingunguti mpaka Tabata.
Chum.
Hamza Kanuni.
Ai, be.
Hi.
Blaza shao.
Marahaba. Huyu nani?
Kaka, rafiki yangu.
Ah, sawa, haina shida. Lakini Chum, Chakula ambacho nimekula leo tena ni zaidi ya chakula ambacho nimekula jana.
Tena.
Yaani watoto wa kike wanapika. Si unashangaa wewe mdogo wangu, sijui kwa nini hujui kupika.
Sasa tuheshimiane kaka.
Nakwambia kweli. Yaani huyo msichana ambaye anapika kichakula, I say ameumbwa, ametengenezwa na kwa ajili ya kupika misosi ya design hii. Nikwambie kitu. Kama huyo msichana ameolewa, mume wake hayuko tayari kwa ajili ya kumwacha kuja kufanya kazi kwetu sisi hapa. Sijui unaelewa vizuri. Na kama hajaolewa, basi huyo mwanamke ni muoe mimi.
Eh? Wewe.
Mimi. Sasa kwa nini tumlipe tena? Wakati anapika chakula kizuri kama hichi? Yeye awe anakuja kupika na mimi ndo atakuwa bwana wake, na mimi nitamuoa mimi, na nitakuwa nalala naye mimi, na nitamzalisha mimi.
Kaka, subiri kwanza bwana kaka. Basi subiri.
Watoto wa kike baba wanapika. Sikufichi. Huyu nimemwambia mtafute huyo, kuna jana alikuja na rafiki yake. Akawa amepika chakula. Kile chakula kikawa kitamu sana. Tushalewa vizuri?
Kaka, basi subiri tuongee mimi na wewe. Sawa? Unajua kaka unaongea sana. Wewe unajua alipika chakula ni nani?
Si wewe rafiki yako umesema mnaona huyo rafiki yako huyo. Sasa hicho ni kitu kizuri sana. Wewe kama inawezekana umpigie simu aje. Na ulichokosea ni kumruhusu aondoke. Mimi baba huyo mtoto naoa. Nakwambia kabisa.
Kaka.
Yaani kama yuko umri wangu mimi nitaoa. Lakini kama yupo kijana kijana, mimi niko tayari. Wewe baba hata uje kupanga chumba hapa ukae humu ndani. Huyu mtoto wewe uwe naye humu ndani. Mimi kila siku ndio namuona muona.
Sasa kaka, kwa taarifa yako. Sasa taarifa yenyewe sijui. Al Jazeera sielewi, BBC sielewi, Sky News sijui.
Hata ikiwa CNN.
Sasa hilo la kwako. Kwa taarifa yako ya BBC, Al Jazeera na tia kila kitu na Facebook ndani. Aliyepika chakula huyu hapa. Huyu ndo aliyepika chakula huyu. Sasa si utamuoa, si utamweka ndani, sielewi.
Kanyaga haya. Baba unapika.
Huyu kaka ndo kila siku ambaye sisi muundana na anatupikia chakula. Huyu hapa.
Wewe baba.
Kwa hiyo baba, binti mzuri sana, uongo? Na wewe utamuoa, si ndio?
Inategemea.
Inategemea na nini? Wewe umemsifia anajua kupika binti. Wewe mimi binti, si ndio?
Kumbe unapika chakula wewe?
Kwa hiyo mimi kama ningekuwa mtoto wa kike ningeolewa, si ndio? Na mwanaume ambaye angenioa mimi, yaani asingeniacha mimi, si ndio?
Sasa kwani sifa nazo zinauma? Yaani nimekusifia. Ila mimi kitu ambacho nilikuwa sijui.
Kwa sasa mimi na nani anayefaa kuolewa?
Mimi.
Sio mimi tena.
Wewe mwenyewe unaweza kupiga na anado.
Ah, nioe basi.
Sikia bro. Sawa. Wewe ujue ni kijana shupavu sana. Alafu nilivyokuangalia una rasta zako unaweza kuwa mtu wa Brazil ambao wanapigaga zile nani zile. Wanasema pala nawe, pala nawe. Sasa unajua huwezi kumjua mtu jinsi alivyo sawa.
Kwa hiyo unanichekea mimi, si ndio?
Sio kama nakuchekea.
Kwa hiyo umenipa sifa kaza mtoto wa kike, si ndio? Kwa hiyo unaninyanyasa mimi, si ndio?
Yaani huyu mimi nimemwambia tu kwamba kuna huyu mtu anayepika chakula awe tu
Yaani kaka
Kwa hiyo wewe naye chumchumisho shoga yako, si ndio?
kujua sasa kidogo.
Eti hukujua?
Mimi sikuelewa kama wewe ndo.
Wewe sikujua?
Mimi sio sikujua bwana, tuheshimiane bwana.
Kwa mimi mwanamke, si ndio?
Na wewe sio kama mwanamke. Kwani mimi nimeelewa kama wewe yani ndio unapika?
Ushawahi kufungwa?
Kufunga kwa sababu kukusifia?
Nimekuuliza ushawahi kufungwa?
Kufunga kwa sababu ya kukusifia?
Basi naye kaa nikusifie.
Mimi sitaki unisifie. Kwani mimi nimepika?
Sasa je, sikilizeni. Mnapobishana hapo, kaka umekosea, sawa. Ungeuliza kwanza kwamba nani aliyopika chakula. Kwa hiyo inachotakiwa hapo, ulikuwa unasema oh, huyo mtu aje sijui nini, ndio huyo hapa. Kwa hiyo kama kuanzia leo anakaa ndani anatupikia, haya. Muelewane hapo mshahara, salari sijui nini mtajua wenyewe.
Sawa sawa. Baba unajua kupika.
Maana mimi sijui kupika.
Baba unajua sana kupika.
Asante. Hapo sasa hivi umetoa sifa zenyewe zenyewe za kishupavu yani.
Ni baba unajua kupika.
Uongo eh?
Yaani mimi nilipokuwa nasemea kama ungekuwa mwanamke ungeolewa faster sana.
Eh. Na sasa hivi unajaribu kuja kwa rafiki yangu. Umeona eh?
Yaani kama ungekuwa mwanamke ungeolewa faster, au kama ungekuwa umeolewa usingeachika. Ndio.
Sasa leo nimekuja kupikia dagaa za nani? Sambusa za dagaa.
Sambusa za dagaa? Mimi sikukatalia. Pika chochote tu baba.
Basi. Mshahara.
Chagua tu mwenyewe unavyotaka.
Shilingi ngapi?
Hela ipo hapa.
Tatu.
200,000.
Ah? Shilingi ngapi?
700,000.
Hapo sawa. Advance basi.
Ah, basi. Wewe haina shida. Wewe nani?
Sasa unagia advance kabisa.
Si ndio sasa tunazungumza kwambia tayari baba nimeshakukubalia advance na nakuandikia mkataba.
Ndio nipe na mkataba.
Wewe.
Ah, kaka kaumbuka leo.
Chum. Twende huku ndani.
Wewe mimi mnaniachaje sasa?
Tunakuachaje? Tumekuoa, hebu twende huku wewe. Chum.
Lakini kubali leo umeumbuka.
Njoo huku ndani.
Sasa mimi niende wapi? Niingie huko ndani na mimi au niondoke?
Kaa kwenye maua funga.
Nakuja bwana, kai nakuja.
Kaa kwenye maua, angalia hapo tunafuga nyoka.
Wewe mimi nishageuka nyuki eh?
Mbona nakuta nakuja kimya kimya kama mangwea? Najimo.
Nilikuwa nimelala kaka.
Hiki chakula amepika nani? Hiki chakula kiko tofauti na siku zote. So I want to know what is the cook p of the food in this house today?
Nimepika mimi.
Umepika wewe?
Eh.
Safi sana. Nipe mkono. Nipe mkono. Kama nimekufundisha huyo jamaa. Sasa hivi mdogo wangu umejua kupika. Safi sana. Yaani chakula cha leo ni kizuri kushinda siku zote. Kweli kabisa. Pilipili iko standard, chumvi iko standard, nazi standard, mafuta yako standard. Na mdogo wangu, ukiendelea hivi kupika chakula kizuri kama hichi, nitakununulia bahari.
Hivyo. Eh?
Bahari, nitakununulia gari.
Hii gari kaka, hii gari.
Hiyo ya Chumchum. Kwa hiyo ongeza jitihada tu na maarifa katika upikaji wako, kila kitu kitakuwa sawa na utakuwa na drive. Sawa, nenda kalale.
Niko.
Jamani. Ndio watu wanasemaje kufa usiseme huwezi kufa. Unaweza kafa tu kwa kitu kidogo.
Ghafla tu.
Ghafla tu.
Niambie.
Acha kelele basi. Niambie mchumba. Vipi kwani?
Hamna kitu.
Niambie mchumba. Naona upo.
Mimi nipo, niende wapi tena?
Huyu nani huyu?
Wewe.
Luis.
Luisi? Ndio jina lake kweli Luisi huyu?
Luis nane mchezaji wa Manchester.
Ndio jina lake Luisi huyu?
Luis nane mchezaji wa Manchester.
Au ndio vijana wa mtaani wauni wauni?
Hamna mchezaji wa Manchester.
Au we muuni eh?
Hamna.
Muuni eh?
Hapana. Mimi bwana nilikuwa Manchester United.
Eh. Eh.
Nikatoka nikaja Tanzania, nikaenda Mbeya City.
Eh. Eh.
Nikatoka pale nikaenda Uingereza, nikachezea timu moja inaitwa Manchester City.
Eh.
Lakini sasa hivi nimerudi Tanzania nachezea Mlimani City.
Huyu hayupo sawa. Huyu ana kichogo kweli huyu? Wewe uko sawa wewe?
Nacho. Nacho nimeficha na rasta.
Unajua kama mtu ana kichogo anakuwa na matatizo ujue.
Hamna, maybe iko sawa.
Wewe uko sawa wewe?
Niko sawa.
Hapa na wasiwasi. Lakini huyu yuko sawa. Hizi ngapi hizi?
6.
Umeona? Si nimekwambia mimi. Ana mapungufu huyo. Ila huyu yuko sawa. Chizi gani ana ndevu huyu? Yuko sawa huyu.
Wewe achana naye bwana.
Niambie wewe.
Mzima.
Ila akisogea site yangu napiga kichwa. Hawa wakikusogelea wanang'ata.
We!
Hey! Ha? Nyie mna mahusiano.
Sio mahusiano, lazima tuchange na motion zinginezo. Tunakunywa soda, tunaonesha ushirikiano. Lakini kwamba ushirikiano mwingine hamnipi mimi.
Ushirikiano gani unataka wewe?
Si huo wa kusogezeana nani, kutaka kubadilishana meno.
Ndio maana nasema nyie mna mahusiano. Wewe mbusu mpenzi wangu wewe.
Hapo kwenye mahusiano kweli mimi na utu na mahusiano. Tunaishi nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, godoro ndilo tofauti.
We, mimi naye tunaona kitanda kimoja.
Nyumba moja.
Kila mtu analala chumbani kwake, akaniambia tunaona kitanda kimoja inahusu.
Alafu mimi hapa kuna machale ananicheza.
Maybe hapa hamna chochote.
Umesikia kuna machale mimi ananicheza, msinifanye mimi mtoto mdogo. Ndio maana naongea narudia kauli yangu.
Wewe mtoto mkubwa.
Mimi mkubwa nimedumaa. Unajua hapa mimi na wasiwasi. Kwani huyu nani? Lakini mbona unanificha huyu nani?
Luis.
Ya, mimi nasusa.
Baby, sikiliza, sikiliza.
Naondoka. Nani huyu?
Kwayao.
Jana na leo.
Nyanyuka, nenda sokoni kanunue vitu, utangulie nyumbani ukapike, sawa?
Eh?
Tumeondoka wote nyumbani.
Kumbe wewe mfanya kazi, kumbe wewe unapika.
Sasa nakuhusu.
Baby naye basi punguza kucheka.
Mimi nikajua hapa mwanamuziki. Unajua hapa wivu wote.
Basi naye nyanyuka uende.
Wivu wote huu nikajua hapa mwanamuziki, nikajua wewe lazima demu wangu akuibie.
Oje banana zolo.
Kumbe wewe hapo kama dada wa nyumbani.
Wewe sema tu hapo wenyewe kuna wapishi watakupiga.
Niondolee huyu. Niondolee. Una lolote. Mimi nikajua hapa unanitisha hapa, nikajua rasta zako, nikajua wewe mwanamuziki. Mimi nikashangaa rasta gani anatamani nyama? Da. I say.
Sawa. Nenda sokoni, kanunue vitu, nyumbani kupika.
Mwana mara leo umeamua kunizalilisha, si ndio?
Sikuzalilishi ila wewe ndo unajizalilisha mwenyewe nyumbani. Sokoni.
He? Linaondoka.
Sokoni.
Linaondoka kweli bwana.
Hey! Udege niambie. Sasa bwana, ni hivi. Sasa hivi ukinipigia simu napatikana muda wote. Kwa sababu yule dada ambaye alikuwa anasema kwamba namba unayopiga kwa sasa haipatikani, yule dada leo amefariki asubuhi. Amefariki. Kwa hiyo naomba tusitengane kama posa na nani Kigamboni baba. Au sio? Umenifurahisha bana. Sasa niko hewani every time, every minute, every minute, every day and
Hello baby. Mambo.
Niambie.
every time.
Poa, poa mzima.
Mzima.
Niambie baby wangu.
Poa vipi?
Naona upo. Au sio?
Wananilingishia.
Umependezaje leo?
Ete. Au ndio maana wanawake walikuwa wananifuata.
Ah, wewe.
Ah, niliwajibu lakini kama mimi nimeoa. Wakala wanifuata wanawake, hii angalia hivi kundi la wanawake. Nikamwambia mwenzetu nimeshaolewa tayari.
Wacha.
Eti nimeolewa, nimeshaoa.
Karibu.
Ah, asante. Mbona nilikuwa nasikia kelele huyu bwana?
Utamweza huyo.
Ana kelele sana. Bwana, hebu sogea nikae.
Yaani ananivuruga kweli yani.
Umeona?
Umeulizwa.
Unamuweza? Au Pangani?
Ah.
Korogwe?
Pweza sikajua bangisi. Sogea nikae basi hapa. Jamani. Sogea nikae hapo. Nimechoka mimi kusema.
Kwa hiyo.
Pumzika pale. Au hapo.
Mimi nikae kwenye tiles hapa.
Ah.
Ana adabu huyu.
Mwenzako alidondoka, wewe ukikaa fresh.
Kwa hiyo, hebu mpishe mgeni akae.
Mimi nimpishe huyu.
Sasa kumbe nani?
Ye kama nani kwenye hii nyumba?
Ina maana huyu hastahili kukaa.
Hii ana style ya kukaa. Ana style zote za kusimama tu.
Ese.
Aya, hebu mpishe.
Nikae hapo mimi.
Mpishe mgeni akae.
Jamani, nampisha mimi.
Naomba yani nikae hapo.
Ah, basi sogea akae.
Wapi?
Hapa nikae kwenye kiti.
Njoo kae.
Se. Watu wagumu. Na rasta zako hizi baada ya kashinde posta au Bagamoyo huyu apate wazungu anakuja anakaa hapa. Wewe una akili wewe kweli?
Akili sina.
Afu unajua siku hizi unaifanyia kiburi.
Sasa mimi kiburi changu nini jamaa? Mbona mnataka kunionea mimi?
Tukae wote.
Nimekupakata.
Tukae wote. Hapo una bahati yako sasa labda umenipakata. Mtu anakuwa anashindwa kutumia akili kweli na busara huyu.
Pisha bana.
Lakini dada, mbona mnataka kunionea jamani? Na mimi mwenyewe mimi si
Sogea nikae bwana wewe hapa. Sogea hapa.
huo uonevu tu hapo huo. Cheki lilivyojitanua, limejivimbisha utafikiri kwa babake.
Utakuwa uendi mbinguni wewe, jeuri yako hiyo.
Kwa nini siende mbinguni?
Eh?
Kwa nini siende mbinguni?
Mtu kama hawezi kwenda kupitia njia yangu mimi hawezi kuona ufalme wa mbingu.
Sasa mimi nitajua wewe umepita njia gani? Umepita Buguruni au Malapa?
Kuwa na experience bwana. Mwambie huyu.
Baby, hebu achana naye vipi? Niambie.
Sasa baby, kwa Pampers au na ipi unazomnunulia?
Niambie mpenzi wangu.
Vipi poa.
Nzima.
Mimi na wasiwasi. Umewajibu kweli wewe umeoa wewe?
Hamna. Nimwambia bwana mimi nishaoa tayari. Na mimi mama akanikataza, akaniambia nisichukue mchumba mwingine. Yaani wewe tu ndo unanifaa. Na wewe unizalie mtoto bwana.
Ah, basi sana.
Mapenzi yenu mazuri.
Tofauti na kaptura. Kwa hiyo bwana,
Na wewe anakuhusu.
Mwenyewe ndo najishangaa hapa, ananihusu au nalopoka tu?
afu kiburi kweli huyu.
Kwanza toka ukamletee mgeni kinywaji.
Eh?
Kalete juisi bana, mimi na kiu bana.
Kalete juisi.
Wewe mgeni gani unachagua kinywaji?
Ana hisia huyu.
Mimi najuta kukufanya wewe ukae humu ndani, najuta.
Wewe
Kwa sababu unanijeuria, si ndio? Unanijeuria?
bibi, mbona anakuwa anafanya hivi jamani?
Ah, nenda.
Mbona anakuwa kama ananichukia?
Hebu ngoja kwanza nimalizane naye. Unaenda uendi? Ah, nenda.
Naenda mama.
Nenda basi. Kwa nini kwenye nyumba za watu unatumwa unakuwa mjeuri wewe mkaidi hivyo mpaka sikukuu ya Idi jamani?
Si naenda. Unajibebisha mwenyewe.
Hiyo ingekuwa enzi zangu unavyojua mimi. Nishampasua.
Achana naye.
Haki ya Mungu nishampasua.
Tuongee tu vipi? Zile hela zilikutosha.
Poa mchumba wangu. Hela zinanitosha, ndo nimeenda kununua nguo hizi, nimeambiwa sijapiga pasi, lakini namshukuru Mungu.
Na kuna leo ngai ngai.
Unasikia zinanukia mtumba bado?
Hela zimekutosha umevaa au unataka kuongea tu? Mshike.
Kwani mimi nimemkosea nini?
Hem, chukua juisi bwana
Eh?
Wewe utasemaje
baby, achana naye.
Kwani kuna nini wewe na huyu kinachoendelea?
uongo?
Mbona mimi sielewi?
Hakuna kitu baby.
Sasa mbona ananisakama?
Shikeni bana, nitawachungulia bana.
Wewe umenizaa mimi wewe?
Baby achana naye.
Leba yenyewe sijui.
Kama kwa hiyo hii juisi ndio inakutoa wewe roho.
Inanijumlisha.
Na basi ndio nakukomoa sasa.
Ndio nikomoe sasa kunywa.
Mtu mbinafsi, mtu choyo, mkomoe. Hii juisi namkomoa sasa.
Maliza.
Kwa sababu yeye ni jeuri. Unamkomoa mtu kama huyu.
Nikomoe sasa.
Kunywa mpenzi wangu.
Mpumbavu nini wewe?
Nikomoe sasa, si unataka kunikomoa? Mimi nataka nione unavyonikomoa.
No. Nitakunyali mimi. Haki ya Mungu nitamnyali pesa zangu
We bata.
Baby bwana achana naye, hebu kunywa juisi tuendelee kuongea kwanza.
mimi. Wewe vipi wewe? Mtu unakuwa na roho mbaya kiasi kama hichi, juisi na kutoka roho. Wewe binadamu gani juisi na kutoka roho?
Osama.
Unakuwa hey. Jamani.
Vipi?
Kuna watu wana roho mbaya nyinyi jamani.
Vipi?
Roho mbaya hii kwenye chakula jamani hapa.
Sasa ukiongea hivyo roho mbaya kwenye chakula mimi sikuelewi.
Hey.
Kuna nini?
Jamani jamani. Watu wabaya nyinyi duniani hapa.
Kuna nini sasa si uniambie?
Kilichokuwa humu baby. Bora ningegongwa na gari.
Sasa kushagonga gari sina kupoteza mimi wewe.
Alafu kwanza kutafutana kwenye magazeti. Kwa mchezo.
Juisi sio nzuri. Juisi sio nzuri.
Ina nini?
Alichoweka humu hata kisemeki.
Muongo, juisi tamu kweli hapo hiyo. Basi tu.
Kwa hiyo umeweka nini humu?
Kuna mixer mbaya sana.
Hiyo juisi.
Baby kuna nini humu?
Kuna mixer.
Hiyo juisi tamu tu hapa, mdomo wake hajapiga mswaki wiki ya pili sasa hivi.
Nakwambiaje, ladha yake iliyowekwa humo haijulikani. Nahisi pengine juisi hii wenye dhambi motoni pengine watapewa hii.
Eh, Hebu onja, onja uone umeweka nini.
Nani?
Wewe.
Wewe umeona wapi mpishi anaonja mezani?
Mimi nataka uonje ili ujue kwamba wewe kama ingekuwa ungekunywa.
Labda linatoka dukani ndo nitaonja.
Na hiyo chumvi aliyoweka humu baby, haki ya Mungu sio chumvi hizi za kupikia majumbani.
Onja wewe.
Huyu kaenda hayo maji pengine katengenezea bahari, haki ya Mungu nakwambia. Sio chumvi ya kawaida hii.
Sikasema nikomoe. Nikomoeni sasa.
Kubali. Najua mimi.
This juice is very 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 sweet.
Wewe una roho mbaya sana.
Wewe Kwayao. Kwani umeweka chumvi humu na pilipili?
Be. Eh?
Eh.
Sasa tulikuwa tunataka tukomoane.
Umkomoe nani labda?
Ah, nyinyi si mmetaka tukomoane. Ndio tunakomoana.
Wewe una roho mbaya sana. Haki ya Mungu wewe una roho mbaya sana wewe.
Tena bibi analomba kama mkanga sumu.
Sasa mkanga sumu ule, mimi kakaangu. Sasa kaka mdogo wangu ndo anaitwa nani huyu nani huyu? Anaimba msaga sumu.
Msaga sumu.
Mimi ni mkanga sumu yeye nani msaga sumu.
Si umeona sasa? Si umeona sasa?
Baba mmoja mama tofauti, tumbo moja.
Yaani siamini kama wewe unaweza ukafanya haya mambo.
Ndio hii sasa.
Siamini nyimbo hiyo ya TID.
Ndio hivyo mnakuwa mnachukua watu, umjui mtu alipotoka, unakuwa mnakuja mnamweka ndani kama hivi, matokeo yake ndio haya.
Ha, blaza. Nani asiyejua mimi nilipotoka? Mimi si nilitokea huko. Eti dada, mimi si nilitokea huko.
Acha ujinga wako wewe.
Hayuko sawa huyu. Wewe kuneke mimi wewe hivi. Wewe unataka kuniua mimi?
Baby. Baby.
Ah.
Basi.
Subiri kwanza. Ngoja nimuonyeshe. Wewe unataka kuniua mimi?
Sasa unataka kunifanya nini?
Wewe unanijua mimi wewe?
Baby basi hebu achana naye bwana, achana naye.
Ngoja kwanza, ananijua mimi huyu?
Nisamee mimi mpenzi wako, nisamee.
Nakujua.
Angalia bwana.
Niangalie mara ngapi sasa?
Bwana angalia bwana.
Baby mimi najua yote itakiwa mimi ninyanyuke nikakuletee juice. Basi nisamee mimi.
Ah, umeona eh? Demu wako ana akili sometime. Alibidi yeye anyanyuke akachukua juisi akuletee wewe. Mtanitumaje mimi?
Kwa hiyo unanikomoa mimi.
Ndio maana yake unauliza kombolela kujificha.
Alafu wewe jiangalie.
Sasa baby sikiliza. Huyu achana naye. Yes, kama kuweka machumvi na mapilipili utakula jeuri yako leo. Sisi tunatoka tunaenda restaurant, tunaenda kula. Sasa wewe kaa unywe hii juice yako ya mapilipili na manini. Nisubiri nikachukue simu ndani.
Wewe angalia sana mdogo wangu. Nakwambia kabisa. Angaliaga mvua zikinyesha zile buu unazozisikia. Ni nani yule? Siri yako huyu ajui. Mimi ndo Ladi. Na ni Ladi mwanga ule.
Wewe ndo Rabi. Sasa sikiliza. Mimi ndo Katarina.
Mvua usije.
Eh.
Mbona sikufani?
Muulize Feruzi ananijua vizuri, sikaniambia.
Mbona sikufani huko tuna kwenye mawingu tunakokaa huko.
Wewe unakaa kwenye mawingu?
Wewe una Katerina una Ah.
Mimi nakaa mawingu ya blue. Wewe si meupe.
Kwa hiyo mbona tupendani sasa kama ndo hivyo?
Tutupendane kwa ajili ya huyu.
Mimi ndo Ladi zile ukisikia. Usimwambie. Atakuwa ananiogopa sana.
Wale mweku mweku wadogo zako.
Mweku mweku wale. Ndio maana jangwani nikipita watu
Oh.
Mimi hapa.
Sasa mimi mwenzako mimi ndo swala.
Swala.
Eh.
Ha?
Nikipita Msimbazi pale wale simba wakiniona tu wananikimbilia.
Ah.
Wanataka kunitafuna, si wanajua mimi swala.
Basi huyu ndo shemeji yako. Kwa hiyo kuwa na miko. Kuwa na experience zako.
Yaani bado unabishana na huyu?
Namsema huyu.
Ah, nendeni sasa.
Twende bwana.
Tutaenda kula nyama na ugali.
Nendeni.
Wewe unakulaga nyama na ugali?
Finding this guy. Wewe namtafuta huyu mtoto wa mfalme. Mfalme yule Princess William yule. She's found this. Tell me, tell me, tell me where this she is. Basi punguza hasira, punguza hasira. Hapatikani. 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 Basi sasa. Bado. Twende, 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 twende.
Hapo zamani Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu, lakini Mungu akaiona haitoshi pia. Akaona ngoja ni muumbe msaidizi wake ambaye alikuwa ni Hawa. Vile vile akawaambia nendeni duniani mkapate kuzaliana. Kwa hiyo hata sisi wanadamu tumetokana na Adamu na Hawa. Kwa hiyo mimi na wewe naomba mapenzi yetu tuyadumishe kama Adamu na Hawa. Tuzidi kupendana baby. Kwa hiyo mimi nakupenda wewe kwa dhati. I'm sure.
Ya kweli unaongea kwa sababu unaomba hela?
Niko right from my heart. I love you so much. I love you very much baby. Nakupenda sana. Nakupenda baby. Nakupenda sana.
Basi subiri nikupe ile hela ya teksi ili kufikisha nyumbani. Alafu kesho nitakupa hizo unazonihitaji.
Haina shida. Haina shida kwa sababu moyo wangu hauna hofu na wewe. Kwa hiyo right, niko sawa. Baby utaniua mimi wewe. Nakupenda sana. Love you baby. Nakupenda sana. Vipi mbona una look sana? Nani?
Ringo.
Eh?
Haya ndo malipo yake.
Kuna shida gani hapa?
Sikia. Asante sana.
Sasa asante vipi tena? Chumchum. Chumchum. Chumchum.
Mbona nitemea mate?
Samahani, jina lake gumu lazima uteme mate. Wewe Chum. Mchum. Wewe Chum. Hem subiri mimi jamani. Chumchum. Wewe. Jamani. Mimi nashangaa baby, nashangaa eti dadangu leo ananisukuma hivi mimi. Dadangu huyu. Sijui kapatwa na nini jamani?
Dadako eh?
Sija na malaria nchumchum jamani. Mimi sielewi, mimi nashangaa jamani, namuita mimi kweli mpenzi wangu ananikatalia eti mpenzi.
Dadako angefanya hivi?
Samani.
Eh?
Samani.
Au unaona mimi chizi sielewi, si ndio?
Samani, ni maisha tu yanatokea jamani.
Kwa hiyo dadako angefanya hivi?
Samani. Kwani si mambo tu tunasameana. Hivyo vikombe vyenyewe kabatini vinagongana. Sembuse kivipi yani?
Sasa nimegari nimezoea chizi.
Sasa na jamani.
Basi hapo hapo.
Mimi jamani, mimi mbona mnanichanganya mwenzenu akili nyinyi? We baby. Baby. Hey. Aya. Baby. Oh. Sharukani, Sharukani Mungu wangu. Ah. Baby, mnanyanyasa hivi kweli jamani? Eh? I love you. Oh. Ah. Oh. Asante. Shika mawili moja kuondoka.
Sasa bwana producer, mimi kama nilivyokuambia, mimi nimepata sifa zako kutoka kwa jamaa moja anaitwa Tika Dar es Salaam. Tika bwana akanambiaje kwamba wewe ni producer mzuri sana. Na ni kweli kila nikikuona najua kabisa wewe ni bonge la handsome boy. Kwa hiyo hata kazi zangu unaweza ukaifanya vizuri kama ulivyo. Na kweli najua nikikuangalia wewe ni handsome boy. Na nikajua kwamba kweli wewe unajua kurekodi vizuri kwa sababu aliniambia wewe ni mzuri na nikikuangalia hapa ni handsome boy, basi wewe unajua kurekodi vizuri. Mimi bwana napiga. Nishampiga mimi Jet Li. Sawa? Nishampiga mimi Bruce Lee yule mpaka akajiua mwenyewe. Na sasa hivi namtafuta mdogo wao anaitwa Sumali. Popote nikimuona tu mimi naanza kumtwanga.
Hapa sijakula vizuri. Wewe ni mpiganaji au mwimbaji mziki?
Eh? Mimi ni mwimbaji nimechanganya unajua. Nimechanganya changanya unajua. Mimi bwana ni mwimbaji, sawa? Mimi nishaimba kwaya. Mimi nishaimba kwenye mazishi. Mimi nishaimba msibani. Mimi nishaimba kwenye watu waliokufa. Mimi nishawaimbia watu mochwari na kadhalika kote mpaka kadhalika mimi nimeimba.
Ndugu yangu, huo mziki unaosema wewe, hizo nyimbo za maombolezo kwenye msiba, hayo ni maombolezo.
Sio nyimbo za msiba wala za maombolezo, hizi nyimbo za kwangu mimi mwenyewe nimetunga mimi mwenyewe. Mazoezi nimefanya mimi mwenyewe bila biti. Umeona? Na nishaimba kwenye misiba kibao. Msiba wa nani Mandela Road mimi nimeimba. Nyerere Road mimi nimeimba. Kawawa Road mimi nimeimba. Marehemu Michael Jackson kabla hajafa, kwa sababu nilijua huyu anakufa, nikamtungia nyimbo inaitwa We Are the World.
Hiyo umeimba wewe?
Ile nimeimba mimi. Umeelewa? Ila kutunga katunga Michael Jackson, kuimba nimeimba mimi. Ukiangalia kwa mbali unasikia sauti moja nyembamba kwa mbali.
Ile nilimba mimi wakati ule bado mdogo, sauti haijakwaruzika kwaruzika. Si unajua sasa hivi maji ya baridi nini?
Maji baridi
Kipindi kile bado mdogo mdogo ndo niliimba.
na michicha chicha yenu na
Ehe, umeona eh? Sasa bana producer, mimi nyumbani pale naishi na demu huyu.
mmoja.
Demu mzuri bwana. Demu mzuri bwana. Da, sijawahi kuona. Mimi namtaka yule demu lakini kumtongoza baba ndo siwezi. Kwa nimekuja kwako hapa baba unitengenezee nyimbo.
Oh, mimi nikuweke chorus nini wewe?
Ah, wewe utii chorus, wewe unatengeneza tu yale mabiti. Duf, da duf, duf, da da duf. Mimi ndo natia verse zangu mule. Yaani namwimbia ule binti ile nyimbo safi.
Ah.
Nikifika nyumbani mimi naika kwenye redio nampa asikilize. Naambia nimekuimbia wewe baby. Akikubali fresh anainuka mwanangu.
Anainuka. Twende ndugu yangu.
Au sio?
Twende tukarekodi.
Wewe kweli producer mzuri na kweli unaonekana ni boy.
Shapu.
Hodi wenyewe. Ah, baby huyo. Ah, nashukuru sana kukukuta. Umependezaje? Umependeza sana kwa kweli.
Nikusaidie nini?
Eh?
Nikusaidie nini?
Ah, baby, kuwa mpole, calm down please baby. Naomba nisikilize. Ujue mimi nimekuja na nini hapa? Eh? Usiwe mkali kiasi kama hichi jamani. Mbona unakuwa unafanya hivi jamani? Eh? Wahenga wenyewe wanakuambia, kama mbu anakusumbua basi ua mbu mmoja. Wengine wakienda msibani baby wewe utalala kwa raha. So please baby, sikilize nimekuja na nini? Eh? Usinifanyie hivi. Hata Bwana wetu Yesu mwenyewe amesema sameheni mara 7 70. Eh? Itakuwa mimi kwa kweli unashindwa kunisamehe baby wangu. Naomba.
Yaani wewe kama kukusamehe sasa hivi ni 1000, sio 770 tena.
Eh?
Ehe.
Unakuwa usifanye hivi kwa kweli bwana. Hivi unakuwa nakosea. Hata kunguru naye ni ndege. Sema hapa kizi abiria. Kwa hiyo baby, please. Naomba tusikilizane tu please baby. Mbona unakuwa unifanyia hivi jamani? Eh? Hata mchele wenyewe unachenga lakini hauwezi ukamzidi Messi. Please baby hapa. Oh my God.
Wewe uliamua kufanya vile?
Sio kosa langu. Ni shetani tu. Eh? Tusameane.
Shetani kafanya nini?
Naomba nisikilize baby wangu. Mimi nimekuja na ua. Nisamehe mimi. Nimekosa, mimi nadharaulika huku nanyanyasika na mimi nimekuja na ua hapa. Special for you. Baby, pokea ua langu. Japokuwa hili ua la kimaskini sana, lakini ni kwa sababu na upendo wa dhati kutoka kwako. Naomba unisikilize. Usiniangalie vibaya, nitakufa, utaniua mimi. Utaniua mimi mpenzi wangu.
Si ufe kwani unasubiria nini?
Eh?
Eh?
Nife mimi jamani. Eh? Usifanye hivi, mpokea ua. Unafuga mbwa hapa, hebu nani pokea ua baby. Nakuomba please baby.
Kukupokelea ili ua lako sio kwamba nimekusamehe.
Eh. Eh?
Eh.
Ah, usifanye hivyo, mbona kuwa unanikosea baby? Mimi nakupenda. Bwana wetu Yesu alikufa msalabani na akamwaga damu. Anaonyesha jinsi gani sisi tulisamehewa dhambi. Itakuwa wewe baby unashindwa kunisamehe mimi kweli? Napiga magoti baby, naomba. Naomba please baby, naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Nisikushike vipi mimi na Ebola mimi nisikushike na Ebola mimi baby.
Gwe gwe. Haki mapenzi. Jihadhari. Chukua hatua.
Anamaanisha nini sasa huyu? Eh?
Sasa naomba unisikilize. Sawa? Nyanyua hizi kongoro zako. Alafu
Sasa mimi ninyanyue kongoro vipi baby tena? Nimeshakuwa supu mimi. Asante bwana. Asante.
kwani kwenu hapa?
So nyumbani mapenzi.
Nenda kwani tumechangia damu sie? Tumechangia damu.
Hatujachangia na mimi sio DNA. Mimi nilikuwa tu nakupenda naonyesha tu mapenzi ya dhati.
Sasa nakuomba uende kabla sijaita mbwa.
Eh?
Ehe.
Eh? Ngoja bwana, usiite mbwa. Mimi nakupenda. Mbwa kitu gani? Mimi nipo tayari kung'atwa. Mimi nipo tayari. Mimi nimeng'atwa na wadudu kibao. Nimeng'atwa na mende mimi. Mende anang'ata kweli. Mimi nimeng'atwa. Asante sana. Mimi nakuheshimu na nakupenda na mapenzi yangu yatabaki kwa hivyo.
Sasa wewe unajifanya kiburi.
Mimi sitoki.
We kiburi.
Ni mbwa. Mimi ni si kiburi, ni jeuri. Mimi ni jeuri wa mapenzi na siwezi kutoka hapa.
Babi.
Usimwite Bobi. Mimi usimwite Bobi. Sinatoka mimi kwa miguu yangu.
Na Mungu atakulaani tu kwa sababu ya mapenzi.
Bobby!
Ah, usimwite Bobby. Samahani baby, niko kwa ajili yako. Naomba unisamehe, so please baby.
Nenda bwana.
Naenda. Lakini kuna mwanamke alinikataa mimi. Na mpaka leo ananijutia na nikamwimbia moyo wangu, moyo wangu mpaka leo bado ananipenda. Poa tu. Utaniheshimu tu siku moja. Utaniheshimu tu siku moja. Utaniheshimu tu. Mimi ipo siku nitakuimbia wewe moyo wangu. Mpaka leo ananisumbukia mimi. Mpaka leo ananisumbukia na wewe.
Bwana usinipigie kelele, nenda.
Asante bwana.
Na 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 na. Ah, la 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 la. Jua moyo wangu naumiza, kila siku nakuwaza. Hey. Na mimi tena ila safi, hili ndio nilikuwa nalitaka mimi, niwavuruge niwavuruge ili mimi nipate chance, na chance nimeshaipata. Sasa hivi zamu yangu kurelax ndani ya nyumba. Ringo bye bye. Nasema Ringo bye bye. Baby oh, bibi oh, we Ringo bye bye.
Mwenye nyumba sikiza. Ndiyo. Miezi 6 sawa. Lakini hii nyumba hili eneo network hakuna. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi napenda sana kuchati Facebook, kuna Instagram, kuna Tango, kuna Karoti, kuna Viber, kuna hii nyingine WhatsApp. Sasa kwenye WhatsApp kuna magrupu tofauti tofauti ambayo mimi natakiwa kuchat, wameniunga na tuna group discussion humo humo. Mimi mle kuna hii nani chizi kalogwa tena, kuna pilau mle, kuna huyu amri business huyu pia na grupu lake mle mle. Na hii nani mabaniwe. Sasa mpaka wanafanya kunipigia simu mimi watu ambao nachati nao. Kuna mtoto Lulu na chat naye, lakini sasa nashinda kuwasiliana kwa sababu network is low.
Inatakiwa network iwe high 3GH GK. Aha. Kwa hiyo utakuja tuzungumze.
Wewe baby, baby, hebu toka. Ah, kumbe unaongea na kaka.
Wewe njoo njoo njoo.
Nije hapa mimi.
Eh.
Jamani.
Dalili za nini hizi?
Ah, huyu ana malaria, kama sio malaria basi itakuwa surua.
Na kwa nini ulikuwa unamuita baby?
Nilikuwa namuita baby ila asema nafupisha kaka. Nilikuwa namuitaga baby Lianton, kwa hiyo leo nimefupisha.
Ah. Kwa hiyo anaitwa Baby Lianton.
Baby Lianton. Kwa ndo tunavyoitanaga wenyewe.
Sawa sawa.
Tukiwa wawili.
Ah, sogeni huko. Sogea huko.
Ah, mimi bana nimebandika maji, naogopa ataungua.
Nimekwambia sogea huku, maji ya bandiko ya nguo nini?
Lakini kaka unaona mawingu maji yataloa yale, nataka nikaingize ndani.
Bana acha. Ya kiungo utaita fire. Nikwambia kitu kimoja. Mimi na experience na business of pregnant.
Oh, nijua business card.
Alright?
Yeah.
Ushaelewa vizuri? Sasa baba, nimekuita hapa, nimekuajiri wewe kwa special kwa ajili ya kupika.
Na kweli anapika.
Sasa naona unautumia mwiko wako vizuri, unampika mpaka huyu. Umeona sura jinsi ilivyovimba?
Huu kwa sababu gani unajua usiku akilala anasemaga anaotaga anapigana na mashetani. Alafu inaonekana wale mashetani wanapiga sana kickbox. Kwa hiyo anamdosomu usoni ndio maana unaona anaumuka hivi.
Alafu pia mbu kaka, ndani kuna yaani mbu.
Mbu.
Ah, mbwe.
Hatulali na neti sisi usiku.
Wananyonya damu eh.
Kama mavampa hatulalagi na neti tukilala usiku.
Ah, sawa sawa.
Akilala peke yake alala usiku alalagi na neti.
Wewe mimi mkubwa. Mimi nimeanza kumpa mwanamke mimba nikiwa darasa la pili.
Bwana.
Sijui ushanielewa vizuri. Kwa sababu mimi nilichelewa kuingia shule.
Du.
Kwa mimi na uzoefu na experience zote, mwanamke anapokuwa na mimba mimi najua kabisa huyu ana mimba. This time.
Kaka lakini
Hamna, unajua ngoja nikwambie kitu kaka. Unajua nini? Huyu ana uchafu masikioni, unaona? Kwa akivuta harufu ya uchafu wa masikioni anapata kichefuchefu. That's why anatapika. You know it.
alafu kaka angekuwa amenipika mimi singekuwa nimeungua. Ona mimi niko vizuri tu, niko vizuri tu kaka. Ona, ona, ona. Hata sijababu.
Labda sasa nimemvundika.
Kinachokutapisha nini? Kama sio mapishi yake wewe. Mapishi ambayo amekupika, katumia mwiko wake mzuri, amekupika, sasa unatapika.
Hamna. Mtani sisi tunatumia mpekecho siku hizi.
Ah, mpekecha. Kwa hiyo mpekecho ndo unatapika sasa hivi, kakupekecha. Eh?
Hamna bana.
Sasa ngambie kitu kimoja. Ondoka katika mahali.
Kaka, sasa kaka sikiliza, tukae chini tuzungumze.
Ah! Hey.
Tukae chini tuzungumze.
Yaani wewe bwana nitakubutua na wewe nitakubutua muondoke. Chukua vitu vyako uondoke.
Ah.
Wile
Ah.
unatafutwa nyumbani kule.
Mimi
Mfalme ameuza nyumba, mfalme ameuza mashamba, mfalme ameuza misitu.
ndio. Bwana. Tu kweli nimemkosea baba.
Ah? Sasa ngambie, huyo mtoto wa mfalme nani huyo?
Mimi Mfalme Njozi.
Huyo huyo
Mfalme Njozi huyo?
Ndo babangu mzazi.
Huyu ukiwa na ndoto yeye ndo anahusika.
Ndo babangu mzazi ila kanizaa mama.
huyo huyo
Ah. Yaani ukiwa na ndoto unataka kuwa rubani mfalme Njozi.
huyo huyo
Ukiwa na ndoto unataka kuwa daktari mfalme Njozi.
huyo huyo
Ukiwa na ndoto unataka kuwa mwalimu mfalme Njozi.
huyo huyo
Ukiwa na ndoto unataka kuwa mcheza mpira mfalme Njozi.
huyo huyo.
Bwana Madevu, samahani, naomba tuongee kidogo.
Mtoto wa mfalme.
Naomba tuongee kidogo Bwana Madevu. Baba samahani. Yaani kuniambia masuala ya mfalme tu ndo nimegundua kama yeye ndo Bushman. Nimeona tu hizo ndevu zako na jinsi ulivyo.
Mimi nimetumwa, nimetumwa.
Sawa. Sawa baba. Unakuwa walinzi, unakosi risasi.
Suti ya kwake mfalme.
Kweli kweli. Sasa kweli
Huyo huyo huyo.
mtoto Njozi huyo. Sasa mimi nikwambia bwana mmoja. Huyo mtoto unamwona kwa hakika huyo ni mdogo wangu mimi. Na huyo bwana huyo mtoto amempa mimba.
Umefukuza bahati.
Najishangaa sana. Nashukuru kwa wewe kunifungua. Yaani umenipanua mawazo. Nimeshukuru sana.
Kanipa funguo za gari.
Gari. Nimekuja kukufuata. Endesha.
Funguo ya gari.
Endesha.
Funguo ya gari.
Endesha. Endesha.
Kweli baba.
Sasa mimi ngoja nikachukue mizigo yangu.
Ah, wewe unachukua mizigo ya nini baba? Unachukua mizigo ya nini?
Umenifukuza.
Ah, sikia baba, ni maelewano, tunaelewana.
Sasa miongo.
Mtoto wa mfalme tulia bana. Mimi wakati nilikuwa nasikia juu mfalme ngapi, mfalme ngapi, nilikuwa sijajua. Nilikuwa nasikia kipindi kile kuna mtoto wa Prince William, Prince William. Sasa nilikuwa sijui nashindwa kwa Prince William ni nani? Kumbe ndio Prince William.
Ndio huyu huyu.
Namjua mbona ni mtamu. Sasa na mimi niko namuektia yani.
Huyu huyu.
Eh.
Ulitaka kupoteza bahati.
Umeona eh?
Wewe bwana huja wewe anajibebisha tu. Sasa hivi kaka nifukuze, mimi nichukue changu tuondoke.
Sasa wewe ndio wapi baba?
Si umenifukuza wewe?
Ah, mimi siwezi kukufukuza wewe. Kijana, chukua viatu twende.
Kijana, she is very beauty, very black, very beauty, very black.
Yeah. Of course.
Let's go to the father.
Yeah.
Come, twende, go together.
Sawa.
Shika viatu. Shika viatu baba.
Naomba vaa viatu vyako.
Ah, shika vaa.
Gari iko wapi?
Shika vaa. Gari sikaja nayo hapa na ufunguo wa geti.
Basi haina haja ya kupanda.
Eti funguo geti, funguo ya nani, funguo ya gari. Twende.
Nyinyi watoto nyinyi. Okay, anzia pale yani mimi ni house girl sijui na nini.
Umeme umekatika, azana inalia, kwa hiyo tusubiri.
Hiyo sio azana sasa, haiwezi kuisha mawaidha.
Yes, mawaidha yenyewe.
Piga tu shot mtakuja piga tu. Dogo toka basi, unaona kwamba utoke si unatoka.
Anadharau sana hata na mvua hii hatuwezi kutoka. Tukae hapa na mvua hii kweli hatuwezi kutoka.
Tokeni na mvua.
Hapa umenena, hapa hatuwezi kutoka kweli. Ila tutatoka. Ngoja ikate tutatoka. Ngoja ikate hii mvua tu.
Kameramani wacha watoke na mvua. Hapo mnaweka behind the scenes, wacha watoke. Waoneshe mvua kabisa.
Hebu piga hapo hapo, piga hapo hapo. Piga hapo, piga hapo. Piga hapo tubishane. Tutatoka sisi.
Tokeni sasa.
Wewe si umeleta mwanga huyu.
Tokeni kwa jina la Yesu, tokeni.
Mwanga huyu kaleta mvua.
Nani mwanga?
Tutatoka sisi.
Tokeni.
Unanyima mimi nisende kula nyama mimi kweli wewe?
Nendeni sasa, mnachelewa. Nyama zitaisha.
Ngoja sasa. Jina lake. Kuja kaiteja za mwanangu. Chumchum.
Chumchum, okay, after shot. Ndio unapita hapa chumchum. Jamani.
Sasa wewe tamu sikiza, na mimi nakuita mchumchum. Sasa bwana nitemea mate sawa, sema hivi.
Okay.
Sikia? Kwa sababu jina lake la twende.
Okay, action.
Alopika chakula.